Takwimu za mwaka 2017 zinaonyesha tulikuwa na maambukizi ya asilimia 7.3, lakini tunataka kufikia mwaka 2023 angalau tufikie asilimia 3.5. Lakini mtazamo wa mbali kabisa mwaka 2030 kuhakikisha tunatokomeza malaria nchini. Pamoja na hayo yote, tumekuwa tunafanya afua mbalimbali ndani ya mpango wetu ili kuweza kufikia hayo malengo.
Afua ambazo zimependekezwa na ambazo tunatumia hapa nchini kukabiliana na mbu au kuwadhibiti mbu wanaoeneza malaria zipo tatu. Ya kwanza ni upuliziaji viuatilifu ukoko kwenye kuta ndani ya nyumba. Afua ya pili ni matumizi ya chandarua chenye dawa katika maeneo ya malazi pale anapolala binadamu. Tunahamasisha jamii, tunaigawia vyandarua hivyo vyenye dawa ili wavitumie pale wanapolala majira yote ili waweze kukingwa na maambukizi ya malaria. Nyingine ya tatu ambayo tunaitumia ni unyunyuziaji wa viuadudu vya kibiolojia kwenye mazalia ya mbu. Vinaangamiza zile hatua za awali za mbu ambao vinakuwa kwenye maji. Maji ndiko ambako mbu hutaga mayai na zile hatua za awali zote zinapatikana. Kwa hivyo wadudu vinawaua ili wasiweze kufikia hatua ya mbu mpevu.
Wote tunajua hapa nyumbani malaria ni tatizo. Asilimia 94 ya wananchi wa Tanzania wako katika riski ya kupata maambukizi ya malaria. Lakini pamoja na hivyo tumeweza kupata mafanikio makubwa katika udhibiti wa malaria kama nchi kutoka mwaka 1900 mpaka sasa hivi. Kwenye miaka 1990 wastani wa prevalence ya malaria katika jamii ulikuwa unaenda kwenye mpaka asilimia 70-80. Lakini sasa mpaka utafiti ulifanyika mwaka 2017 prevalence ya malaria ilikuwa kwenye 7.5. Kwa hiyo tumetoka kwenye 40%, 50%, sasa hivi tuko kwenye 7.5%. Mnaweza mkaona ni punguzo kubwa sana la hiyo prevalence. Tunaona kwamba idadi ya wagonjwa waliohudhuria vituo vyetu vya kutoa huduma za afya kwa tatizo la malaria wamepungua kwa asilimia 53 kutoka watu 162 katika watu 1000 mwaka 2015 mpaka watu 76 katika watu 1000 mwaka 2021. Kwa hiyo tuna punguzo la asilimia 53 katika kipindi cha miaka 6.